Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu ya Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena tunaenda kuzungumzia swala zima la kuziweka nywele zako kuwa safi na zisizowasha. Tiba ambayo nitaenda kuonyesha siku hii ya leo ni tiba ambayo naitengeneza mwenyewe na ni shampoo ambayo inaitwa Leylozi. Shampoo hii imetengenezwa kiasili na ina uwezo wa kuondoa mba ambazo huwa zinasumbua katika nywele. Katika nywele kuna mba aina mbili. Kuna mba ambazo zinawasha sana na zinaonekana zinakuwa na ukoko, ukikuna ukoko unapukutika mwingi sana. Pia kuna mba ambazo huwa hazionekani ila ngozi inakuwa inawasha sana. Ukiangalia ngozi ni safi lakini unakuwa unawashwa. Mba hizo kuzikomesha na kuziondoa katika nywele zako ni njia moja tu ambayo unaweza ukaitumia kwa kutumia shampoo hii ya Leylozi, ambayo unaweza ukatumia shampoo hii ya Leylozi kwa kuoshea pindi tu unapokuwa unahitaji kuosha nywele yako. Shampoo hii inasaidia kuondoa mafuta yaliyoganda kichwani, inasaidia kuondoa mafuta ambayo yameganda kichwani kwenye nywele, na ambayo hayo mafuta yakishazidi ndio yanasababisha mba wanaoonekana kutokea kwa wingi na kuwa na ukoko kichwani. Pia inasaidia kuondoa muwasho ambao unakuwa unatokea kwenye nywele, na muwasho huo unakuwa sio kwamba kuna mba ambazo zinaonekana, ni muwasho tu kwenye nywele, na pindi unapokuwa unasuka haukai na nywele kwa muda mrefu. Ukitumia shampoo hii hakika itakusaidia. Pia shampoo hii inasaidia kuondoa mapunye kwa wale watoto wenye mapunye. Unaweza ukamwoshea shampoo hii kwa kumsugua vizuri kabisa, usimsugue sana pindi unapokuwa unamuosha, unamuoshea tu shampoo hii, povu lake linatosha kuwa tiba nzuri katika hayo magonjwa ya mtoto kwenye nywele. Pia shampoo hii ni nzuri sana kutumia kwa watoto wanaosuka, maana kuna watoto wakiwa wanasuka watoto unaweza ukawa wanacheza na kuhitaji kujimwagia mchanga kwa wingi kichwani. Pindi anapokuwa anajimwagia mchanga kichwani, kuna hali ambayo inatokea, anaweza akawa na mba ama nywele zake zikawa sio nzuri kwa sababu ya mchanga anaojimwagia unamletea athari, anaweza akawa na mba ama kuwa na vibarango. Pindi inapokuwa inatokea hali hiyo, chukua shampoo hii ya Leylozi muoshee mwanao, hali yake ya nywele itakuwa nzuri na yenye kupendeza na wala haitotokea shida yoyote katika nywele zake. Tumia shampoo ya Leylozi ya kiasili zaidi kuondoa tatizo la mba katika nywele yako. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo, kuwaonyesha kitu kizuri kutoka kwa Leylozi product. Shampoo hii ni nzuri sana, pia inaondoa uchafu na mba ambazo zinakuwepo kwenye nywele zako. Hicho tu ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, nawapenda sana. Bye.